Hali nayo ni kwamba ulimwengu unaadhimisha siku ya wafanyikazi wa nyumbani hii leo.
Naam, katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli anatarajiwa kuzungumza masuala ya wafanyikazi hasa wale wanaofanya kazi ughaibuni.
Na hii ni baada ya visa vya wafanyikazi hao kuuawa pamoja na kupitia madhila kutoka kwa waajiri wao kuendelea kuripotiwa licha ya Wizara ya Leba kudai kuwa kuweka mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo.
Na tumepitisha recommendation kubwa sana ambayo inatakana iingie katika sheria za ulimwengu ku reinforce ile ambayo inajulikana kama fundamental principles and rights at work. Hii ni kitu moja ambacho kilichopitishwa cha maana sana katika International Labour Organization kwa kuwasaidia wafanyikazi. Na wakati mnaingiza hapo sheria yeyote recommendation ambayo ina act baadaye kama convention, ni kitu ambayo serikali zinataka sitilie maanani. Sasa hii itabidi bunge yetu ya 13 inayokuja ibadilishe sheria ambayo inayojulikana kama Work Injury Benefits Act na ihakikishe ya kwamba upande wa OSHA, yani Occupational Health and Safety, umewekwa ndani kama part ya fundamental principles and rights at work. Hii ni ya nguvu sana. Sheria ya kuumia kazini itakuwa imetiliwa maanani kisheria. Ni lazima kampani yeyote ama pahali popote mfanyikazi anapofanya kazi akiumia, itakuwa ni lazima isiwe kitu ya kubahatisha ama mambo ya kupitisha kule na huku, ama kusema tunagojea insurance, ama tunakusema lazima watu waende kotini ndio wafanye nini ndio yule aliyeumia alipwe, kama yule jamaa aliyeungua katika kiwanda kimoja kule Thika. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja sana sisi tulipigania tukiwa huko Geneva kuhakikisha ya kwamba mambo ya occupational health and safety is part and parcel of fundamental principles and rights at work. Na hiyo tutahakikisha ya kwamba bunge ya 13 inabadilisha sheria na kufanya iwe part ya sheria zetu za nchi hii. Ninaongea hivyo nikijua kwamba leo ni sikukuu ya kusherekea wafanyikazi wa nyumbani, International Domestic Workers Day katika ulimwengu mzima. Na mimi nataka kujiunga na wafanyikazi wa nyumbani na kuhakikisha ya kwamba kazi kubwa nimeshafanya katika uongozi wangu wa vyama vya wafanyikazi. Kwanza nilihakikisha na mambo ya kuleta ama kupigania ajira ya watoto kutolewa kwenye kazini, wasiwe waajiri wakiajiri watoto. Na hiyo tukaleta ile convention 182 mwaka wa 1992 ambayo ina outlaw mambo ya watoto kufanya kazi ama kwa zile kutoa zile all forms of worst forms of child labor ambazo zinaumiza wafanyikazi ama kazi zozote ambazo watoto wanapatiwa na sio kazi zao. Watoto wanafaa wawe kwenye shule, watoto wanafaa waende shule, watoto wanataka wasaidiwe, watoto sio watu wa kupatiwa ajira. Hiyo tulianza na hiyo mwaka wa 1992 to remove all worst forms of child labor ambayo tuliweka tukaleta convention 182 ambayo kila wakati tumeuliza serikali yetu kufanya ratification, na niko na hakika ya kwamba serikali inayokuja na bunge inayokuja ya 13 itahakikisha ya kwamba hiyo convention iko ratified ama iko.
Na bila shaka ni mengi ambayo anayazungumza katika ule mstari wa kutafuta haki kwa wafanyikazi. Francis Ntalaki yuko pale, baadaye atatupakulia taarifa hiyo kwa kina mida ile ya saa 7 kamili.